Baada ya kusambaa taarifa katika mitandao ya kijamii na picha zikimwonyesha rapa Nay wa Mitego ambaye pia ni rais wa Free Nation akiwa amelazwa ama amelala kitandani, ikionekana kwamba amepata ajali, na taarifa zimeripotiwa na vyombo vingi kuhusiana na kwamba amepata ajali. Tukawa tunampigia simu mbili tatu, lakini mawasiliano yamekuwa magumu sana. Tukamtafuta pia meneja wake, mawasiliano yakawa ni magumu sana, tukaamua tutimbe Free Nation. Hizi ni studio zake ambazo zinapatikana Pasinza. Tukasema tufike tu pale tuangalie kuna nini kinachoendelea kuhusiana na yeye kupata ajali, lakini pia bahati nzuri tumekutana na meneja wa Nay wa Mitego hapa, namzungumzia meneja Kandoro. Na tunajua tuna mawili matatu ya kuzungumza na wewe kuhusiana na haya yanayoendelea mitandaoni, bila shaka kwa sababu una taarifa rasmi, mtu ambao utatupa nini kinaendelea. Kandoro, mambo ni aje?
Poa, inakuwaje?
Safi, kwema kabisa.
Mimi niko fresh.
Za masiku.
Tupo tunapambana. Wewe unajua tunapambana bwana, wapambanaji sisi.
Yeah. Nation kunasemaje hapo?
Free Nation tunashukuru Mungu tumeachia video jana. Umenelewa ya chini, tuliachia audio wiki iliyopita, tuseme wiki hii tuseme of course. Kwa hiyo tuna project ya Nay ya chini, audio and video. Lakini pia Mtafya nadhani tunaweza tukaachia ngoma yake hapa katikati kama sio kesho. Lakini tuko poa, nini upo? Yeah, maisha yanaendelea. Kwani Free Nation iko poa. Kama hivyo unatukuta tunafanya kazi pale na nini. Na hapa ni studio, producers wamelala, lakini tuko poa.
Okay.
Hapo.
Kuna mengi yanaendelea mitandaoni. Sasa kuna picha ambayo inasambaa ikimuonyesha rapa Nay wa Mitego akiwa amelala kitandani, lakini pia akiwa na majeraha.
Yeah.
Labda nini kimetokea? Taarifa zimeripotiwa na vyombo vingi vya habari kwamba amepata ajali.
Yeah, mimi mwenyewe nimeona, nimekutana nazo hizo picha nyingi na nadhani tuweke tu information sawa kidogo. Sasa hali yenyewe ilivyokuwa, kwa sababu jana tulikuwa naye hapa ofisini mpaka unajua jana ndo tumeachia video yetu ya chini rasmi. Kwa hiyo timu nzima of course tulikuwepo hapa, tunapanga mipango tofauti tofauti na nini, lakini pia jana alikuwa na interview mbili. Ana interview Empire EFM na alikuwa na interview FNL East Africa TV. Kwa hiyo alikuwa anatakiwa aanze interview ya Empire alafu then aende FNL kwa ajili ya video, unajua, kwa sababu alikuwa anaachia video usiku ule ule. Kwa hiyo tumekaa hapa mpaka mida fulani hivi ambayo sasa ilikuwa ndo muda ambao anatakiwa kuelekea kwenye interview. Akaja hapa akaondoka na Frank Big yule ambaye ndo alikuwa anamdrive, kawasha gari yake hii Mark X, akawa anaelekea kwenye interview ya Empire ya EFM. Kwa hiyo mimi nilibaki, yani of course ilikuwa kama sio saa mbili kasoro hivi, yani ni jioni hiyo, yani mbili kasoro fulani, kwa sababu kule interview of course nadhani kama ni kwa saa mbili na robo na kuendelea, kwa sababu Empire inaanza saa 1 ile mpaka saa 3.
Ambayo ilikuwa saa ngapi?
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni masaa mawili. Kwa hiyo interview nadhani ilikuwa inaanza kuanzia saa 2 na kuendelea. Kwa hiyo yeye kwa timing yake alikuwa anajua tu kabisa anawahi, na ameondoka hapa kama saa 2 kasoro hivi. Madakika mengi sana. Na tunajua ni hapo, kwa hiyo akajua tu anawahi. Kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tumebaki wote, yani tumebaki kwa maana ya kwamba watu wengine wa timu wakina Kudabua, umeendelea producers na nini, wote walikuwa tumebaki. Aliondoka tu na Frank. Kwa hiyo sisi akatuaga wewe naenda kuua interview na Bidazen, alafu tutaenda baadaye kwenye FNL. Na aliondoka na Mtafya, na alikuwa kwenye gari pia. Kwa hiyo wakaondoka. Sasa baada ya muda in fact tukawa tunawasiliana naye, unajua tuna chat ile kwa sababu tulikuwa tunafanya promotion ya video, tunaongea ongea, wewe vipi hivi. Baadaye akaniambia mzee kuna foleni huku, yani kama story tu tunapiga story. Ah, kuna foleni. Nikamwambia mzee fanya faster uwai, kwa sababu si unajua na mimi najua njia ya Mbezi ya chini inakuwa na matatizo ya kifoleni foleni sana. Kwa hiyo mwenyewe nilikuwa naambia wahi mapema kwa sababu EFM imehama, sio pale kwa mwanzo, wameenda mbele zaidi, kwa ni mbali kidogo. Kwa hiyo na foleni kikukuta inaweza ikawa changamoto. Kwa hiyo poa, baadaye akanipigia, foleni kubwa sana. I said, oh, bonge la foleni inakuwaje? Nika muda na muda ulikuwa huo alipokuwa ananipigia yeye sasa, maana aliondoka, sisi tukawa tunaendelea na mambo mengine. Tunajua tu Mnyamwezi mambo atakuwa ameenda na sasa hivi anakaribia labda anaingia kwenye interview na baadaye sisi imebaki kama nadhani kama sijui dakika 15 zile, kama 15 20 zifika kwenye saa 3. Ananipigia mzee, bwana foleni ni kubwa sana, tunafanyaje? Umeona? Sasa nadhani katika option walipofika hapo nazungumzia nafikia maeneo ya Kawe Kawe, ile FM ya zamani pale kwenye karibu na roundabout.
Nadhani akapata wazo sasa la kuchukua bodaboda. Sababu watu wengine wanadhani labda ametoka na bodaboda anaenda kwenye interview. Bodaboda ameichukua baada amefulia au wherever, au ilikuwa ndo mpango wake, haikuwa mpango kupanda bodaboda.
Kwamba amefulia, yani ameuza.
Ila alikuwa na gari. Sasa hali ilivyokuwa ya muda wa interview na unazidi kukimbia na akaona wanachelewa, ndo alipoamua kuchukua bodaboda. Kwa hiyo bodaboda akaichukulia maeneo ya nyuma roundabout ya Kawe tu hapa. Tuseme ni maeneo yale ya FM zamani. Kwa amechukua, nadhani sasa ile pressure ya bodaboda na yeye kuchelewa, unajua ile umempakia mtu naye anakuwa labda anakwambia oya nawahi nawahi. Unajua watu wa bodaboda ukiambia bwana nawahi nimechelewa sehemu, labda na wewe mtu wa bodaboda naye kajiongeza spidi manini. Akafika maeneo ya njia ya panda ya Times pale. Pale pale unajua pale kuna kama ule mti mkubwa pale maeneo yale. Ndio tunaambiwa bwana jamaa kapata tatizo. Umeelewa? Kapata tatizo. Sasa sisi tuko Sinza, wengine wako na Mark X njiani walikuwa wanafuata nyuma. Kuna sasa kilichofanyika sasa pale wakina Frank nadhani ndo wakabidi sasa wapate jukumu la makini yeye aliondoka. Kwa hiyo wenyewe wale ndo walimfuata nyuma. Kwa hiyo wakamkimbiza kwa ajili ya huduma ya kwanza. Sababu so far ameumia tu mkononi na mguuni kama ulimuona kwenye ile picha. Na japo sasa yeye anasema kidogo sehemu za mbavu kidogo kama anasikia maumivu. Na ndo hicho kilichomsababisha pia jana baada ya ile huduma ya kwanza na kuchekiwa chekiwa, wakasema bana huyu anahitaji hapumzike, kwa sababu pia kama alipata kamshtuko fulani hivi. So unajua ni kitu ambacho kilikuwa na, yani kimetokea kwenye pressure na ajali ni ajali. Kwa hiyo walivyompatia huduma ya kwanza, so far hakuumia in such kwamba majeraha yale makubwa ya mtu kapata ajali kaumia, no, ila ni mkononi na mguuni. Ila sasa labda kwenye mbavu ni yeye mwenyewe sasa kwa sababu ya jana, na daktari mwenyewe akasema hapa kwa sababu huyu bado ndo anachemka chemka na nini, labda ile hofu na nini, bado hayo maumivu anayosema anayasema, hem tumpe muda kidogo ndo tunaweza tukajua inakuwaje. Kwa hiyo baada walivyomchekicheka akasema bwana kama yuko poa. Kwa hiyo jukumu lililofanyika ni baadaye akawa discharge office nani pale hospitali, then straight akaenda home. Umeona? Hospitali ni hospitali fulani ambayo iko maeneo haya ya hapa. Maana walirudi kama wanarudi tena maeneo ya Clouds. Ndio maana Frank alivyokuwa alirifaa kwamba ni Kairuki.
Okay.
Kwa sababu nadhani hakuwa na information za kutosha. Yaani haina jina sana kwa sababu ni ka hospitali, kwa sababu unajua ni ajali afu walikuwa wanataka tu kumwaisha.
Ndio.
Umeona hata jina lake yenyewe limenitoka. Nika sehemu tu kama cha huduma ya kwanza hivi ambayo ndo alipofikia, sio hospitali ambayo ni kubwa.
Mtoa Mikocheni pale ina maana, lakini sidhani jina lake.
Yaani kuna, yani jina lake linanitoka, yani nika yani kuna yani walikuwa wanampeleka tu sehemu ambayo ni karibu ambao anaweza akapata huduma ya kihospitali zaidi.
Iko baada ya Clouds kuna dispensary sehemu fulani. Okay.
Kwa lakini sio Kairuki ambapo kama nani alivyosema. Nadhani yeye kwa sababu ya wenge wenge lile akajua moja kwa moja anapelekwa Kairuki.
Kairuki.
Kwa hiyo baada ya kupata ile akapata discharge, akaambia bwana huyu, akapewa tu na vidonge na vitu vya kutumia tumia, dawa za maumivu. Basi wakamrelease akaelekea nyumbani. Kwa hiyo yupo nyumbani.
Okay. Sasa hivi anaendelea free.
Umeona? Endelea vizuri japo amepewa tu hiyo condition ya kwamba apate tu muda kidogo wa kupumzika kwa sababu ya hiyo hali ya kimaumivu, ili tuone hayo maumivu, kwa sababu kwanza simu ni nyingi, unajua yeye ni kwa nafasi yake na jambo lilivyotokea, ile pressure na masimu pia anaweza akamtoa kwenye yani akamsababisha vitu vingine. Kwa hiyo akashauriwa kwamba mtulia kwanza. Ila yuko vizuri, anaendelea vizuri. Yani sio mtu akusema eti yani huyu ndo mgonjwa sasa, no. Anaendelea vizuri, anaongea, poa, inakuaje? Ila tu tumemzuia kupokea masimu mengi na kuongea vitu vingi mpaka akiwa akirecover vizuri basi ataendelea na yeye na interview yake na kazi yake. Ataongea tu baadaye, hata mwenyewe mbona ataongea, Mungu akipenda leo Ijumaa na mimi leo Jumamosi, ikiwa heri basi nadhani wiki ijayo mapema hali yake inavyozidi kuendelea basi interview nyingine mtamfuata mwenyewe, ataelezea vizuri.
Okay. Unadhani kwa nini watu wanahisi labda ni kiki, labda ni nini?
Yaani mwenyewe nasema lazima wahisi kwa sababu kwanza the way tulivyokuwa tunaachia ile video, unajua ni muda huo huo ambao tunaachia video. Yaani mpaka mwenyewe ikawa jambo limetokea alafu wakati huo ina connect picha nyingine, nikasema da, hivi vitu mbona kama vimeji nini yani tunatofautisha vipi? Maana sasa yani tunatofautisha vipi kwa sababu mtu anaona mbona ameachia video muda huu huu alafu ndo jambo lenyewe linatokea muda huo huo. Sasa vitu vingine sasa unabidi tu viache kama vinavyoenda.
Ila kweli
Mambo yake ya Kiki Nay mambo ya kiki. Wewe unajua ni msema kweli muda wote. True boys unajua muda wote anasema kweli. Umeona mara chache sana yani sijui kama na kumbukumbu kama alishai kufanya kiki eti kwa sababu ya kiki, kwa sababu ya kupeleka mziki wake mbele. Kwa hiyo nadhani pia waangalie historia yake, sio mtu wa kiki. Kuna wasanii ambao wangesema na muda wa wanarelease audio ama video kwa wakati kama ule, ungepata at least kamkanganyiko fulani, lakini kwa Nay sio nature yake. Sio mtu wa kiki kabisa. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio information ilivyo, japo tumeona kwenye baadhi ya mitandao wengine wanasema alikuwa anaelekea FNL. FNL kweli alikuwa anaelekea, lakini ilikuwa baadaye, sio kipindi anaelekea kupata ajali ama kipindi ambacho anaelekea interview ya EFM ya Empire ndio kipindi ambacho amepata ajali, sio wakati anaenda FNL, kwa sababu hakufanikiwa hata kwenda FNL, kwa sababu alikuwa anaanza EFM then aende FNL East Africa TV.
Yao mengi sana, sijui imekuwaje na nini afya yako. Unawaambiaje kwa ujumla, lakini pia kuhusu project iliyotoka na
Ana uhuru wa kufikiria chochote ambacho anaweza kufikiria, kwa sababu Nay ana marafiki, ana maadui, ana ndugu, sio, umeelewa? Kwa kila mtu kwa hichi kilichotokea kwa nafasi yake huwa anaweza akafikiria nini ambacho yeye anafaa akikisema naona kinafanana na tukio. Kwa mfano unaona kama mtu kama mimi hata nguvu ya kupost sikupata. Na mimi nahusika naye kama msanii wangu, kwa sababu ni kitu ambacho kwanza kimeni, yani hata huo muda wa kuanza kutafuta kupost, yani mimi yani haukuwa na nafasi yangu kwa wakati ule. Ilikuwa ni ya kuangalia kwanza msanii yuko poa, yuko fresh, kila kitu kiko sawa, umeelewa? Kwa hiyo hata hiyo nafasi sikuipata. Kwa hiyo watu waseme wanachoweza kusema, lakini ukweli ni kwamba ndo huu naye amepata jana ajali, lakini sio ajali kubwa, ni ajali ndogo. Amepata tu maumivu na kuumia mguu na mkono, lakini yuko poa, anaendelea vizuri. Wale ambao ni mashabiki zake wazidi kumwombea arudi katika hali yake ya kawaida, endelee na kazi zake. Wale ambao wanamuona wanamchukulia tofauti, sisi sio muda wa kubadilisha mitazamo yao, ila ni wakati wa kuamini kwamba sometime kwa mtu yoyote kila kitu kinatokea. Yule ni binadamu, sio malaika, sio nani. Umeelewa? Kwa kupata ajali sio kwamba ni kitu so special kwake kwamba haiwezekani. Umeona? Yaani kwa nini? Yule ni binadamu kama watu wengine. Umeona? Na nadhani labda connection ya bodaboda inawezekana ndo waliona labda yani kwamba imekuwaje kapanda bodaboda. Yaani bodaboda imetokea katika mazingira hayo. Ndio maana watu wengi hawakujua kwa nini ilikuwa bodaboda.
Okay.
Umeona? Bodaboda imekuwa apandagi bodaboda kabisa. Umeona? Imekuja baada ya pressure ya kuwahi kwenye kipindi cha Empire basi. Kwa project ndo kama hivyo, tumetoa chini jana rasmi video, kwa hiyo na ipo tayari kwenye YouTube na kwenye platform tofauti tofauti. Basi wadau kama nyie Bongo5 na wadau wengine wa habari, basi waendelee kuipokea chini yetu na kumwombea pia ndugu yetu apate unafuu mapema, arudi kwenye shughuli zake za kawaida.